Kufuatia visa vya wizi wa kahawa katika kaunti ya Kisii, waziri wa vyama vya ushirika, biashara ndogo na za kati, Simon Chelugui ametoa amri ama ameamrisha uchunguzi wa mara moja. Hili linafuatia lalama za wakulima wa kahawa kwenye mkutano na waziri huyo. Wamesema wizi wa kahawa umewakera, kwani wezi waliojihami huvamia lori zinazosafirisha zao hilo kutoka mashambani kuelekea viwandani au hata kuvamia viwanda vya zao hilo na kuiba kwa fujo. Kulingana na Chelugui aliyewataka wakulima hao kuwa watulivu, wizi huo huwa umepangwa na watu wa karibu.
Coffee farming now is becoming profitable. The price per kilo, looking at the New York Coffee Exchange, looking at Nairobi Coffee Exchange, coffee is no longer the same. It's now black gold. Nikienda mkahawa hapa Kisii ama Kisumu, ukienda ile mkahawa kikombe moja kahawa unauziwa shilingi 300 kwa ile mikahawa kama Java na ile ingine makubwa makubwa. Ukikuja kwa mkulima kwa hiyo kikombe labda anapata shilingi 1. Sasa ile mabadiliko tunataka kuleta ni kupunguza ile tofauti ya mwenye anakunywa kahawa, mwenye ananunua kahawa na mwenye analima kahawa iwe karibu, ndio mkulima apate faida kubwa sana kupitia sheria mpya ambayo imeenda bunge, ishapita baraza la mawaziri, inaelekea bunge. Tumepeleka sheria mbili. Kuna sheria moja ya ushirika, the Cooperatives Bill is now before the House. And I want to tell any farmer, any cooperative officer or elected leader who engages in defrauding farmers or members, this bill that is before the House will sort you. Tunataka ukichaguliwa, you are a public trustee of the farmers. Ufanye hii kazi kwa ukweli. We are also limiting the borrowing. Unajua wanashirika wengi walienda wakiomba pesa kila mahali. Zingine waliomba kuokoa wakulima, zingine waliomba kujitajirisha. Sasa tunasema hii tabia ya kuomba pesa kila mahali lazima iidhinishwe na wanachama na pia iidhinishwe na commissioner.